Kwa ushauri wa Seneti na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge.
Bibi Kezia Mashingia ambaye kwa sasa ni daktari kamili wa shahada ya uzamivu katika elimu yaani Doctor of Philosophy in Education, akiwa mama wa watoto 7 na bibi wa wajukuu 18, anakuwa miongoni mwa wahitimu wachache kati ya wahitimu 857 wanaotunukiwa shahada hiyo ya udaktari na kuonyesha njia kwa Watanzania kuwa elimu haina mwisho, huku akiwa bado na ndoto ya kuwa profesa.
2015 nikamaliza masters yangu, halafu 2016 nikaanza PhD nikiwa na miaka 70 na nimemaliza PhD yangu nikiwa na miaka 75, na leo hii nina graduate tayari, nimeshapewa udaktari wangu.
Anazungumziaje elimu yake ya kuhamasisha vijana na kina mama kujiendeleza katika elimu?
Lengo langu ni kwamba vijana wa sasa hivi wakazane, elimu kwanza haina mwisho, wala wasikate tamaa kwa changamoto zozote ambazo wanazipata, hasa hasa vijana wasichana na wakina mama. Ninawaasi wasome kwa sababu inawezekana, pamoja na kuwa na majukumu ya kuolewa, baba, mme, watoto, lakini inawezekana kwa sababu mimi nimesoma baada ya kuzaa watoto 7 na kuwasomesha, nimeweza kufanya hivyo.